How are you?
This child.
Nini kimetokea?
What has happened?
Ilitokea uvimbe nikafanyiwa operation.
Ilitokea uvimbe ukafanyiwa operation.
Nikafanyiwa operation.
Wewe hutakiwi kukaa ofisini.
You're not supposed to be in the office.
Yes. Shida ni kwamba hatakiwi kukaa ofisini.
The problem is that she's not supposed to be in the office.
Dada, umezaliwa wapi?
Where are you born?
Nimezaliwa.
Nani amekuja naye?
What's come with her?
Mmekuja watu wawili. Mnafahamiana?
Ndio.
You know each other?
Nani wako?
Who is she?
Rafiki yangu.
Ni rafiki wako.
Ndio.
Hatakiwi kukaa kwenye ofisi yake.
She's not supposed to be in her own office.
Unajua ofisi yako?
Do you know her office?
Hapana, ila
Huijui. Sasa namsaidiaje?
Now how do I help?
Msaidie.
Yaani hata ofisi yake hata kujitambua kwamba ni mtu nani ni nani hajui.
Even the office. She does not know.
Sasa utamsaidiaje?
How do we help her?
Eba nisaidie.
Hebu muulize, miaka 3 kabla hujaja kukuta haya, ulikuwa unafikiria nini?
Ask her. 3 years before this befelt you, what were you thinking?
Miaka 3 kabla hajakukuta haya ulikuwa unafikiria nini?
Nilikuwa nafikiria kufanya biashara.
Anasema?
Kufanya biashara.
Leta. Peleka kule mbele.
Send her forward.
Muulize sasa hivi unao mpango?
Do you have that plan of doing business again?
Hapana. Hapana.
Sasa hivi una zile hela?
Do you have that money right now?
Hapana. Nimeajiriwa nafanya kazi ila tangia nimeugua sijaenda kazini.
Hujawahi kwenda?
Kazini.
Nilisemaje?
What did I say?
Hawanielewi hao watu. Tatizo la huduma ya kinabii watu wengi hawajui.
The problem of prophetic ministry, people do not know.
Yaani ndio kazi yangu hapa.
That is my work here.
Na nyinyi mko sawa kweli?
Are you okay?
Hapa naona nimeseti kidogo. Mwangalie vizuri, mwambie shida yako
Tell her your problem.
Yako.
hutakiwi kukaa ofisini.
You're not supposed to be in the office.
Hutakiwi kukaa ofisini.
Hiyo ndio tatizo lako, sio kuumwa.
That is the problem, not sickness.
Unajua lazima ujue point.
So you must know the point.
Adui wako amelenga nini?
What has your enemy target?
Haleluya. Pe Yesu makofi.
Hallelujah. Make a good clap for Jesus.
Dada, Biblia inasema utaifahamu kweli na ukweli itakuweka huru.
Sister, Scripture says you will know the truth, and the truth shall set
Amina.
Yaani kinachomfungua mtu ni kujua sababu ya yeye kumkuta, sio kinachomkuta.
you free. What sets a person free is to know the reason of what is befalling her to befall
Amina.
Umeelewa sasa?
her. You understand?
Amina.
Sasa leo
Now today,
Amina.
hiyo ni kansa.
that is
Msaidie baba.
Hii hapa.
this one.
Amekusudiwa aoze asionekane wa maana tena.
She's purposed to rot, not to be seen valuable again.
Hata hivyo meneja amesema ni saini barua ya kutokulipwa miezi 3.
Umesema?
Meneja amesema ni saini barua ya kutokulipwa miezi 3.
Okay. Leo atakutafuta hata lala.
Today they will look for you, they won't sleep.
Oh yes, my Father.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie utetezi wako ni nyota yako.
Look at here and tell them it is your make a good clap for Jesus.
Pe Yesu makofi. Unapona
You'll be healed.
Amina.
na aliyetengeneza hii issue
And the one who has molded thing by money to go back
kwa pesa itamrudia.
Amina.
to the sender.
Hivi hii dunia kuna mtu amezaliwa kwa bahati mbaya?
This world, is there
Hapana.
Kila mtu amezaliwa kwa kusudi.
anybody born misfortune? Everybody is born for a purpose.
Kwa nini umharibie mtu wewe ufanikiwe?
Why should you destroy things for a person and you succeed?
Why? Ina maana hakuna njia nyingine ya mafanikio? Dada, leo itakuwa ni mwanzo wa machozi kama wewe ulivyokuwa unalia.
Is there no other means of success today? It will be,
Amina.
Huyu dada ilifika sehemu akakata tamaa.
it got to a point that she gave up.
Kweli kabisa, alikata tamaa kabisa.
Amekata tamaa kabisa, amekata hata kuja hapa ni basi tu.
Even to be here, it's just because
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Yeah, alifika sehemu amekata tamaa kwa sababu sasa ili mtu atumie nyota yako vizuri lazima akuweke kwenye njia ya mauti.
she gave up. Because now, so as a person can use your star very well, they must keep you in the path of Scripture says from heaven, God looked at the man and he had mercy on them who are written unto death.
Biblia inasema toka mbinguni Mungu amewaangalia wanadamu na akawahurumia wale walioandikiwa kufa. Aliyekuandikia kufa atakufa yeye, wewe utaishi.
The one who has written death unto death will die and you will live.
Amina.
Tubadilishane tu, si ndio?
Ndio.
Au tufanyaje?
Let us exchange.
Shane.
Tubadilishane au tufanyaje?
Let us exchange.
Tubadilishane.
Yaani kuliko kulia tunacheka.
Rather than cry, will
Ndio.
Hapo hao wanalia.
and
Ndio.
Au wewe unasemaje?
Imekaa vizuri.
what do you say?
Imekaa vizuri.
Mungu atakubariki.
God will bless you.
Bwana wewe ni mkarimu.
Amen.
Nenda kule mbele.
Go forward.
Mighty name of Jesus Christ. Roho ya kansa,
The spirit of cancer.
hati ya kansa inayotekelezwa na jini makata.
Certificate of cancer, that is molded.
Mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taken.
Out! Njoo dada.
Come.
Come here. Unamwamini Yesu?
You believe in Jesus?
Hawa ni wadudu umewekewa.
These are virus placed on you.
Na leo nawakausha,
Baba nisaidie.
And today I dry them up.
na baada ya siku 21
And after 21 days,
Huyu adui wako
This enemy of yours
ataanza kuvuna
will start harvesting
Amina.
hichi alichokipanda.
what he has planted.
Amina.
Namba 21 kwenye madhabahu ni namba ya ukamilifu.
Number 21 on this altar is the number of perfection.
Glory to Jesus.
Na we are the power of perfection.
And sisi ni nguvu ya utimilifu.
Oh, yes.
Umeelewa dada?
You understand?
Piga picha vizuri. Hakuna cha daktari. Daktari hawezi issue.
The doctor cannot do this issue.
Hii ni ngumu.
This is hard.
Hii inamhitaji Roho Mtakatifu mwenyewe.
This needs Holy Spirit himself.
Ondoka.
Go.
Lete mafuta.
Bring anointing.
Lete mafuta nikaushe kansa
Bring anointing. Let me dry up cancer
iliyotengenezwa na majini.
that has been molded by demons.
Mighty name of Jesus Christ.
Place from the spirit.
Kauka. Kauka! In the name of Jesus. Macho ifunguke sahihi. Jicho lifunguke sahihi. Name of Jesus. Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Fungua jicho.
Open your eyes.
Unaniona?
You see me?
Eh?
Nakuona.
Unaniona?
Do you see me?
Hebu funga hii.
Close this one.
Unaniona?
Do you see me?
Vidole vingapi?
How many fingers is this?
Viwili.
Hizi?
This one.
Hizi?
This one.
Ongeza makofi kwa Yesu.
That's a good clap for Jesus.